Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni kutafakari neno la Mungu katika sikukuu yenyewe ya Mama Bikira Maria kumwamkia Elisabeti. Na sisi tunaposherehekea sherehe hiyo tusikilize neno lenyewe. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Sifa kwako e Bwana. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapasa sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote vitaniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio wa kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali ameondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyoambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika sikukuu yenyewe ya kuamkia Mama Bikira Maria kwa Elisabeti, tunapotafakari sisi sote tunaweza kuona kwamba Mama Bikira Maria alipokwenda hakwenda peke yake. Yeye alikwenda kumwamkia Elisabeti. Alipoona kwamba huyu Elisabeti ana mimba, anahitaji msaada, tunaona kwamba Mama Bikira Maria alikimbia kwa kwenda na kumsaidia yule Elisabeti akiwa na Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba sisi wa Kristo pia sisi tumepata ubatizo, tunayo au tumepata kipaimara, na yule Roho Mtakatifu yumo ndani yetu. Kama yule Roho Mtakatifu yumo ndani yetu, tunapoenda kumwamkia mwingine au ndugu yetu au yeyote yule, je, yule Roho aliyomo ndani yetu anaingia yule mwenzako ambaye wewe unaenda kumwamkia? Tunaona kwamba Mama Bikira Maria alipofika tu, alipomwamkia tu Elisabeti, yule kitoto kikaruka tumboni mwake kwa furaha, amejaa na Roho Mtakatifu. Je, sisi tunapotembea, tunapokwenda kwa ndugu zetu, je, kweli kweli sisi tunawaamkia? Wakati mwingine siku hizi hata sisi tunashindwa kwa kuamkia kwa tumsifu Yesu Kristo au maneno kama hayo ambayo ya Kikristo. Sisi tunafurahi na mambo ya kidunia, sisi tunaona kwamba yale ya kawaida tu yanatosha, lakini sisi tunasahau kwamba kila neno sisi tunapotoa linamjaza yule mwingine Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu sisi tunapopasha, hata sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba wakati mwingine sisi tunashindwa, tunasema kwamba kwa nini sisi tusali rosari, kwa nini sisi tusali kila siku hiyo salamu Maria, au kwa nini sisi Tusali wakati wote Baba yetu, tujue kwamba haya yote ni neno la Mungu, na kuamkia kwake kwetu la neno la Mungu linamjaza yule mwenzako Roho Mtakatifu. Na yule Roho ndiye yeye ambaye anayetupatia kweli kweli uwezo wa kumtambua Mungu na kujua Mungu na kutembea na Mungu. Je, sisi tunapofika karibu na ndugu zetu, tunapo mahali sisi tunakofanya kazi, tunapoenda kwa kuamkia ndugu zetu na wenzetu na hata wale wafanya kazi au wengine ndugu bosi yeyote, je, kwa uwepo wako unaleta furaha kwa mwenzako? Uwepo wako je, unaleta kweli kweli uwezo wa Mungu ndani ya mwenzako? Tutembee na Mungu, tutembee na Roho Mtakatifu ili wengine waweze kupata baraka na sisi pia tuweze kuwa na baraka katika maisha yetu. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.